Yeah, mchekeshaji maarufu kutoka Bongo Mr Mwanya amemshukia mfanyabiashara wa nguruwe anayemiliki mradi wa nguruwe wa kijiji cha nguruwe kilichopo Bahi mkoani Dodoma, Simon Mkondia almaarufu kama Mr Nguruwe kwa kitendo chake cha kutangaza kutaka kumuoa Shilole. Mr Mwanya amesema amewekeza pesa nyingi kwa mfanyabiashara huyo na kwamba kitendo cha kutangaza kutaka kumuoa mwanadada huyo mwenye kila kitu kimemtia wasiwasi na kumtaka aachane na mapenzi na badala yake aelekeze nguvu kufanya katika kazi zake za nguruwe. Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, kutoka kwenye Instagram ya Mr Mwanya pale kuna posti ambayo ameweza kuidondosha na imeweza kuzungumza kabisa kitu hichi hapa hivi, naweza kukinukuu. Anasema Mr Mwanya, da, hii inakera sana. Mr Nguruwe akamtagi pale Mr Nguruwe, mtu kawekeza kwako milioni 700 kwa nguruwe wake, we unafikiria kuoa kweli? Mtu mwenyewe unaweka nia ya kumuoa star mkubwa na ana pesa zake na miradi yake. Akamtagi pia pale Mr Nguruwe, nakuja Dodoma kuchukua nguruwe wangu au pesa zangu. Yeah, Mr Mwanya ndo kitu cha pekee hicho ambacho ameweza kukieleza na kuweza kuiambia jamii kwamba oya, huyu mtu sio poa, watu wamewekeza mapesa yao hapo hivi, lakini wewe bana unakuja kusema kwamba unataka kumchukua bibie Shilole kutokana na zile rumors ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameweza kuachana na mpenzi wake. So far so good, Shilole pia kwamba anajiweza, ana kila kitu, ana madinga, ana majumba, ana miradi mbalimbali. Alafu Mr Nguruwe kutokana na ule mradi wake wa nguruwe anataka kwenda kuchukua jiko pale kwa mtu ambaye anajiweza. Alafu kizingatia kuna watu tofauti tofauti. Mr Mwanya pia ameweza kudondosha pale milioni 700 katika mradi wa nguruwe ili mzigo mwisho wa siku uweze kukua. So Mr Mwanya anahofia kwamba mwisho wa siku bibie Shilole anaweza akaziteka hizo pesa za watu ambazo wameziwekeza hapo hivi. Tuambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako kuhusiana na Mr Mwanya kusanuka na mchongo huu hapo hivi ambao Mr Nguruwe ameweza kudondosha, ni kwamba anaweza kutaka kuweza kumuoa Shilole. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tumepewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale uweze kujipatia neti, kapeti, maduveti, maforonya pamoja na mashada kuwekea maua. Fika pale ili uweze kuishi maisha ya kisasa kabisa. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Sina hilo wala lile, nimekutana na hii posti Mr. Manguruwe, niko tayari kumuoa Shilole hata leo. Anasema Mr. Manguruwe, anasema niko tayari kumuoa Shilole hata leo. Sasa sio kama labda namuonea wivu yeye kumuoa Shilole, au labda nimekasirika yeye kumuoa Shilole. Hiyo nia yake, sijui nia yake, maana sio kumuoa, hiyo ni nia, ni ameongea. Sina wivu wala sijakasirika, ila hii inatia hofu kwangu mimi mwekezaji. Ni juzi tu nimeweka milioni 700 kwenye mradi wangu, alafu leo hii unasikia mkurugenzi wa hapo anatangaza nia ya kumuoa mama sijui ndo binti sijui wa design hii, ambaye ana kila kitu, ana Prado, ana biashara zake, yeye anatangaza nia ya kumuoa. Hapo sasa usalama wangu wa hizo nguruwe zangu unakuwa wapi sasa? Maana sasa hapo unaweza ukachukua naniliu hela za nguruwe zangu alafu ukaenda wewe kuolea kama ndo ukakubaliwa, maana hapo kwenyewe hujafanya hujakubaliwa, ukaenda ukakubaliwa ukaenda kuolea hela zangu. Kwa hiyo hii sijui ni oda, sijui ni ujumbe. Huu ni ujumbe wa moja kwa moja kwa Mr. Manguruwe, ni kwamba kama unacheza na pesa, cheza na pesa zako ndugu yangu. Habari za kuchezea pesa za miradi ya wateja wako tukihusisha mimi, huko tunaenda kukwazana. Huko tunaenda kukwazana, ukweli kabisa. Ni ya kuwa, yani watu tumewekeza pesa kwenye nguruwe. Yaani Mr. Manguruwe rafiki yangu, dadeki wala. Unaacha kuwafikiria nguruwe wangu kuwatafutia machakula manini, unaenda eti unananiliwa eti unafikiria masuala ya kumuoa mtu. Saizi mtu kashajipata na maisha yake. Kusikia miumbo kidogo tu katika mitandao, wewe unatangaza nia. Nia ya nini? Kama wakirudiana sasa. Au kama ndio labda ndio wameamua sasa kutrendisha tu mambo yao, labda migawa icheze, cheze migawa. Wewe una hakika gani? Kana nguruwe wetu vizuri bwana Mr. Manguruwe, umesikia? Huu ni ujumbe wa wazi kabisa na post.
Vizuri na nguruwe wetu, acha kufikiria masuala ya wanawake. Nguruwe wetu sisi ndo wanatuuma hapa. Mimi aniumi Shishi, aniumi sijui mwanamke, aniumi nini, nguruwe wangu. Mambo ya ajabu kabisa yani.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.